Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tuko na TYRESE, nazidi kumwaga moto. Kuna wadau wengi wamesema bwana, TYRESE, nataka stories za TYRESE ziendelee pia. Leo nimekuja kwa TYRESE kufanya naye kipindi kwa mara ya mwisho kwa mimi. Kwa huyo mtu ambaye nitakayemkabidhi ndio atakuwa anaendelea na TYRESE pia. Kwa hiyo mimi ndio itakuwa nitapumzika kidogo, lakini kipindi tutamwachia jamaa ili aweze kuendelea story na TYRESE. Ikifika tarehe 1 ambao ndio mtamkuta mtu mwingine anaanza story za na TYRESE pia. Kwa hiyo kwa mimi kidogo nita stop kidogo kwa sababu ya kuumwa kwangu nyonga na vitu vingine na ninavyoumwa. Kwa hiyo stories zitakuwepo bado za maisha ughaibuni kupitia channel yetu hii ya YouTube ambayo ni Bab Seif, na pia TikTok pia tunatumia Bab Seif. Lakini msisahau kuchoose na kucomment na kulike pia na kushare pia msisahau pia. Na pia namba zetu za simu ni 0713 21 24 34, na namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Ndugu yetu Bwana TYRESE kidogo anamhudumia mzee wake, anaumwa takriban sasa hivi mwezi wangapi sasa hivi? Toka anza kuumwa mwezi sasa hivi ndio zimezidi yani sasa hivi yani.
Acha tu. Mzee anasumbuliwa yani. Ndio imezidi sasa hivi mwezi nani sasa hivi.
Mara kwa ICU, mara uko wapi, mara uko wapi. Kwa hiyo tumuombee dua mzee wetu baba yake TYRESE, Mwenyezi Mungu inshallah apate kumponya akae vizuri, arudi katika hali yake kama zamani.
Mtihani sana, mtihani sana. Sawa sawa.
TYRESE, tuendelee pale na story yetu pale tulipoishia.
Tulipoishia pale, ehe, sawa sawa. Ngoja tuendelee na pale tulipoishia, ndugu mtangazaji. Umeona sasa ndugu yangu, nakumbuka sasa pale tulivyokuwa tunasumbuliwa na wale raia bwana na wale wazee kwamba bwana msifungue hapa, toeni hapa bwana, nyinyi kama mnataka kweli kufanya biashara mpo serious, inabidi mkashughulikie vibali, umeelewa? Mkashughulikie vibali na nini ndio muweze kufungua hapa. Sasa mimi nikafikiria nikaona, lakini hili swala analoliongea unajua ni point, lakini sijui unanisoma vizuri kuliko uzushi tunaoleta sisi tutajikuta tuna waste, tunajua tunapoteza, yani tutajikuta tuna waste, tunapoteza. No sweat, nikaona sasa hapa nitaanzia wapi? Alafu sisi kumbuka kwamba ni wageni ule mji, unajua hatuna marafiki wa nini, ni wageni tu tumehamia. Na huku nina mshikaji mmoja tu ambaye ndo rafiki yangu alionipokea mara ya kwanza, yuko Sheli kule anafanya kazi Sheli, ndio jirani yangu na ndio rafiki yangu, ndio kuja kumpokea. Basi mimi nikabidi nimuibukie yule kichaa jioni, bwana, na mazingira bwana yako 1 2 3. Sisi pale bwana tumekatazwa tusifanye biashara, mazingira yako hivi vipi? Au nani kakukataza usifanye biashara bwana? Wazee pale nimeambiwa bwana nifuatilie 1 2 3, yani vibali vyao kule ni hivi vya Metro. Metro ndio wanatoa vibali vya kufanya biashara kama huku vya TRA hao. Kule ndio wanaitwa Metro. Wewe nenda Metro pale watakupa vibali na nini, utaweza kupata leseni yako ya biashara. Kwa hiyo hata utakapofungua popote pale, yani inakupa mzuka, si unajua zile. Usisite mwanangu, kama hivi fuatilia kuliko kwa unasumbuka. Kwa hiyo yule dogo naye pia akawa kanipatagi kwa design nyingine kwamba usijali mwanangu, nitakushika mkono kwenye swala hilo mwanangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia utumwa nataka niachane nao, kazi za kutumwa tumwa mwanangu, nataka nianze kujitegemea mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Kwa hiyo wewe utakapoanza kufungua hapo na mwenyewe utakuwa ushanifungua yani macho, hata na mwenyewe naweza nikapita njia ulizopita wewe. Nikaona basi kweli good idea mwanangu, wewe nipeleke hizo ofisi zao ziko wapi na nini. Sasa yule si mwenyeji kule, yeye ndio akawa sasa ananipeleka chaka moja baada ya lingine, ingia ofisi hii, ingia ofisi hii, ingia hivi, ingia hivi, ingia hivi. Umeona bwana? Sasa tambua sasa hapo mimi mdao pale na templari, yani ile asalam. Asalam ni zile pamenti zetu za miezi 6 za mwaka. Afu ikiishaga ile, si unajua yale masipa wenyewe waga tuna michezo yetu tunaicheza yani, tunaitengeneza. Si unajua kule tukiwa kiwanjani tunaitoa tena mpya, yani tunalinyua wenyewe na mashine zetu yani. Si unajua watu wabaya. Yani mataifa hayo matatu ya kukutana, Kenya, Tanzania, umeona bwana, na Nigeria. Hao watu hawa ni watu wa fraud sana, si unajua zile ni watu wabaya yani. Sababu ukikutana kama na mtu mmoja Mnigeria, education ipo yani, ni mtu ambaye kaenda shule. Sijui umenisoma vizuri, afu ni mtu ambaye habahatishi viwanjani. Yani kiwanjani ni mtu ambaye anajipanga, yani kiwanja chochote yani haingii kizembe. Yani nawakubali sana wale jamaa yani. Wanajipanga toka kwao yani.
Umeona, hawakurupuki tu kama tunavyokuja sisi mabaharia, unajua zile Zile za kutoka Kistoloway, kingoma ngumu, unajua zile.
Nazijua.
Oh, wenzetu wanajipanga, yani wanajipanga kweli kweli. Basi inabidi sasa ni mwanangu tukaanza process za kutengeneza ule mpango. Tumefuatilia mwanangu kwa muda pale kama wiki hivi, tunajua zile wiki nzima mzee, tunafuatilia madude yetu nini, tunafuatilia madude yetu. Kweli Mungu si Asumani bwana, madude yale yametoka, makaratasi yetu yametoka nini fresh vibaya. Tukafungua kigoli pale, tukapata kiframe nini, tukaweka leseni yetu ndani na nini, tukawa ni tuna kigoli kama kigoli, yani frame ni ambayo ndo sisi tunaita goli. Kiasi kwamba ndo maskani. Unajua sisi kule South Africa kitendo cha mimi nikishafungua duka tu basi ile ndio ilishakuwa goli au ile ndio ilishakuwa maskani tena pale.
Goli.
Pale lazima wabongo jioni wote tukutane tukutane pale.
Kijio lazima kitukuta pale
Kwa sababu ukishafungua duka, yani watu wote watatoka misele wote jioni wanajua tunakutana wapi pale kwa TYRESE dukani pale.
kwa TYRESE.
Umeona bwana? Kwa sasa mimi ule mji ule nikawa na mimi sasa pale ndio mbongo ambaye nina duka. Sijui umenisoma, japokuwa kuna ule mbongo wa kwanza ambaye nilimkuta kule, yeye ana meza yake tu kaweka kama ndau. Yeye mwenyewe kwanza alinishangaa, afu akaniambia huyu maboi hapa yeye anajifanya fresh kaingia. Lakini kaingia vipi? Mbona anaonekana kama yuko vizuri? Huyu sio fresh huyu, huyu atakuwa kapitia mabichi bichi mengine haya. Pale ndio yule mboy akaanzaga kuwaka sasa. Ah, huyu sio fresh huyu. Huyu bichi kitambo huyu, sema ananiektia kama mimi fresh. Afu wewe mwanetu sasa akaja pale dukani. Afu mwanetu yeye unanichora, si unajua zile. Mtoto mmoja huko Mbagala Mbagala huko. Mwanetu unanichora nini, wewe unajifanya fresh na nini, si unajua zile, kumbe unanichora. Kwambia sasa nakuchora nini mwanangu, mimi nimekuchukulia maelezo nini, afu ile wewe unajifanya ile kunikataa nini eh? Sio maisha sio kukataana mwanangu. Sema kireality kabisa ni maisha ambayo watu wanakataana. Unajua zile nani life ndio liko vile. Achuzi mwanangu anamkataa achuzi wake, wamesoma wote Bongo shule hii na kule akiingia maisha yale mwanangu anamkataa kata kata, anapita kushoto, mwamba anapita kulia.
Moja.
Maisha yale yalivyokuwa nuksi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yule janki mimi ndivyo mletea shobo nini, yeye akahisi kwamba labda itakuja kuwa gozi. Si unajua zile itakuja kuwa gozi nini, nimetea enzi nini, habari za kumdandia dandia masuala ya misosi au sehemu ya kulala na nini. Kumbe mimi mwenyewe nimeingia pale sio kinyonge, si unajua zile nimeingia niko vizuri yani ila yeye ananichukulia kama mimi fresh, kama mimi fresh nimeingia kama fresh wakuja yani.
Umeingia fresh kabisa yani. Fresh fresh yani. Yaani wakuja yani.
Kama huyu baboi vipi huyu? Basi mimi kawaida yangu mimi moja waga na kuaga na dharau yani na kuangalia tu, afu the way unavyonichukulia afu ndio hivyo hivyo na mimi nakwenda na wewe hivyo hivyo yani.
Ndio hivyo hivyo yani.
Afu wewe nichukulie hivyo hivyo, afu kumbe mimi nishakutafsiri vingine, afu nakuvalia yani. Afu tunaishi unavyotaka hivyo hivyo mpaka siku unavyokuja kuwaka too late yani, mimi nafanya yangu yani, si unajua zile ndio ilivyokuwa sasa. Yule mwamba akaja ananikuta mimi napiga piga rangi nini ile dukani napanga panga mimi, anaanza kunitemea mashiti. Mwanetu nini, mwanetu leo unanichora sijui na nini bwana masiara kama masiara, rafiki yangu kile kimji yule mwamba nikaeti na bifu naye yani akaniwekea ile jirasi. Afu ukizingatia kwamba yule ndo mbongo ambaye nimemkuta kwenye kile kijiji unajua. Sasa mimi nikashangaa, huyu janki vipi? Mimi nimemkuta hapa, anijui simjui, tumekutana tu from nowhere. Sasa ananiletea bifu ya nini? Kisa mimi nimeingia na hela yangu hapa nafanya mazingira yangu nini? Yaani akawa ananiletea mazingira kama ya kunikunjia. Nimekaa kama wiki nini, si unajua goli kufungua bwana likiwapo mwanzoni.
Wateja wengi yani.
Watu nini Yule mchizi akaniunganishia, kaja na madawa yule, nikashangaa ugeni unakuja pale kwa wazee. Nashangaa ugeni mwanangu umekuja pale, ile mixer kusearch kwa sana, yani search mwanangu, tinganya tinganya kila kitu mule ndani. Sasa mimi ule ugeni ukawa surprise kwangu. Ugeni kauleta nani afu inakuwaje? Oh, we are suspect about drugs. So you come with the drugs, you come from Joburg, so you bring drugs here. So we must bring the shit back, man. We don't want shit here. Wale wazungu askari wa kule tunajua wazungu Wazungu na wengine mixa mibula ile mibula ile mizungu meupe kama ile kama mizeruzeru ile, kuna mizungu ile imechanganya ile chotara ile, basi ile mibula imekuja pale imenikanyagia mixa na mimbwa, si unajua zile noma.
Wazuru wale. Imechanganya ile chotara hiyo.
Ofisi iliko pale mwanangu, mtaa yani watu wote wanashangaa, bwana yule mgeni pale vipi? Yani kufungua duka tu wiki moja ya pili tu au ndo hawa wa Nigeria wanauza madawa. Kwa sasa sisi kule tunatambulika kwamba mataifa haya wauza madawa, Wezi. Yaani mataifa haya yanajulikana kabisa, hawa wakihamia kwenye miji yenu watu waangalieni sana, michongo yao ni hii hii na hii. Kwa hiyo sisi mataifa yetu tukawa tunafahamika kabisa, michezo yetu sisi ni michezo fulani. Basi mwanangu akaanza kwanza kunichafulia CV ule mtaa kwanza, yani wale wazee kwanza waliokuja tu pale first time, kiasi kwamba hata maneiba nini, maneiba ni majirani, maneiba wakawa wananiangalia kwa jicho la tatu, mwamba vipi huyu, ana issue gani, mbona ugeni kama huu, afu mtoto mdogo tu, afu inakuwaje, you know?
Vipi huyo?
Kwa pale nikawa na jina, ila watu bado hawajapata jibu kamili, huyu mwamba ni mtu wa aina gani. Kwa sasa watu wengine wakawa waniogopa, mtu kapita na udi kazini, unakuta wanaongea afu wananyoshiana vidole tu eh.
Anaonyesha vidole.
Mimi sometimes niko na Kendi naambia wale wanatuzungumzia sisi wale, si unajua zile. Sometimes niko na Uche tupo zetu dukani naambia wale wanatuzungumzia sisi. Kwa sasa pale mimi nikawa naogopeka kitaa pale, ila naonekana kabisa kwamba nimekuja kuharibu watoto wao, kwamba nimeleta madude kile kijiji. Sijui umenielewa? Na wale wazee walivyokuja first time kusearch pale, wameambiwa, wamepewa connection ya kwamba mimi nimeleta mzigo ule kile kijiji, kile kimji nimeingia na mzigo. Kwa wana rekodi yangu toka boda pale nilivyoingia, toka ile siku nilivyoingia wana rekodi yangu na wamenifuatilia, ndivyo information yao wanavyosema. Kwa CV zote zikaza, wazee pale wakatangaza pale, yule kijana aliyehamia pale, sisi tumekuja kumsearch pale, tumepewa information yake toka huko alikotoka, biashara zake ndio hizi na hizi na hizi, kwa hiyo ni dira mkubwa, usimuone vile. Kwa sasa watu wengine na yule huku ndo naweza kusema kama mjumbe, maana huwezi kwenda kusearch kule mpaka mjumbe pia aje. Sasa yule mjumbe ndio akawa anaambiwa huyu mpangaji aliyopangishwa kwenye ile frame ile, biashara zake ni hizi, sio mtu mzuri, yani hivyo da. Kwa mimi nikawa kile kijiji, wana kijiji wenzangu tena wananchi pale jirani wakawa wananichukia. Nikaona okay, no sweat, si hapa tuangalie wana kijiji, sisi tuangalie kilichotuleta nini. Basi kwa tunaendelea na biashara zetu mwanangu. Yule bingwa mimi siku moja nikamfuata pale mwanangu, nikamwambia ila mwanetu, kwani unaanzisha bifu la nini? Wale wazee wamekuja pale mwanangu, wananiambia kwamba oh, mazingira fulani kwamba wewe ndio umewaambia kwamba mimi nimekuja hapa, nimekuja kufanya biashara fulani. Sasa mwanetu, mimi na hizo wapi na wapi kicha yangu, au kosa langu mimi kuja na hela hapa kuja kufanya biashara? Oh, wewe miziki yako kupa nani mwanetu? Afu mwanetu Yesu unajua zile analetea za kibongo bongo zile. Oh mwanetu, afu wewe utakuja kuzigua, unajua mwanangu utanihamisha bichi mwanangu, sio na nini? Ananipiga ile mibiti, si unajua zile. Ananipiga mibiti ya kibongo bongo. Asi mimi nikamwangalia, nikaona huyu janki afu anijui, sema no sweat, ngoja tufunike kombe mwanaharamu apite. Basi kweli tuwalifunika kombe wenyewe wanasema mwanaharamu akapita. Siku hiyo ibilisi akawa ilikuwa tushikane. Basi mimi nikawa na yule bingwa nini, ikawa buyu kali, huyu anapita kushoto, mimi napita kulia, mikausho mikali. Sasa imeenda tumeenda tunaishi pale kwenye kile kijiji, akafa mbongo mmoja umboi. Sasa pale kile kijiji tuko wachache, sisi wa Tanzania tuko wachache, ikabidi tuombe tagi wapi? Tagi tuombe Cape Town ya kusafirisha mwili. Sijui umenisoma vizuri. Pale kijiji kile tuko wabongo wachache tu, sijui 9 sijui 10, yani tuko wachache. Kwa hiyo sisi wabongo kadhaa tu pale, ikabidi tuchangishane changishane changishane changishane. Katika wote kwenye kile kijiji mimi bwana ndio nilotoa hela nyingi, ya 3,000 peke yangu. Sasa pale wale wote wakawa, oh bwana wewe sasa hivi utakuwa mwenyekiti wa wabongo. Akamwambia bwana sikiliza, mimi sitaki shughuli hizo za kuwa sijui wewe ni mwenyekiti sijui wa bongo, mwenyekiti sijui wa nini. Ah, wewe mwanetu, kutokana na nini wewe utakuwa sasa hivi ndio kiongozi wa bongo.
Wa bongo kwa sababu umetoa hela nyingi yani.
Kwa sababu umetoa hela nyingi, afu isitoshe wewe mwenyewe pia understand vile vile mwanangu, afu bichi kitambo na nini. Nikamwambia sikiliza, mimi shughuli hizo mimi sihitaji. Mimi nimetoa hiyo hela kwa nia yangu mwenyewe ya kumsafirisha mwanetu one day, because hata mimi mwenyewe ipo siku yote nitadondoka hapa, daftari litapita kama hili na nini, ili mradi na mimi mwenyewe nifike. Oya mwanangu, mimi ninachotaka mimi ni extendie huu mwili ufike mtaani. Kweli maiti ikapiga simu masiara yeta Bongo.